Nne, ujenzi wa kitega uchumi kwa maana Mwalimu House jijini Dar es Salaam, jengo ambalo mapato yake yaliwapa mikopo walimu kupitia vyama vya akiba na vyama vya kuweka na kukopa vya walimu karibu nchi mzima, na wanufaika mojawapo ni chama cha akiba na mikopo cha Iringa DC. Pia sehemu ya mapato ya hayo ilitumika pia kuwanunulia hisa walimu wote kuishia Julai 2015. Tano, utetezi wa walimu pale wanapopata matatizo mbalimbali. Sita, Chama cha Walimu Tanzania kimefanikiwa kuanzisha benki ya walimu MCB PLC. Saba, chama kimeishawishi serikali ili kupandisha madaraja ya walimu. Ndugu mgeni rasmi, tuna kila sababu ya kuipongeza serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa juhudi kubwa inayofanya kwa kushirikiana na Chama cha Walimu Tanzania kuhakikisha walimu wanapata stahiki zao kwa wakati. Hivyo basi, shukrani hizi zikufikie wewe binafsi na wasaidizi wako wote katika kusimamia na kutekeleza ilani ya chama tawala. Pia kwa heshima kubwa, tukitambua kuwa unamwakilisha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan, tunaomba tufikishie shukrani zetu za dhati kwa kuhakikisha walimu wanapata stahiki zao, ikiwa ni pamoja na kuongeza mishahara ya watumishi ambao waliokaa muda mrefu bila nyongeza yoyote ya mshahara. Vile vile kuongezeka kwa miundombinu ya kufundishia na kujifunzia, kwani vijana wanasema mama ameupiga mwingi. Ndugu mgeni rasmi, pamoja na mafanikio tulionayo, hata hivyo tunazo changamoto kadhaa tunazokabiliana nazo ambazo ni pamoja na: moja, kupitishwa kwa kikokotoo kisicho rafiki kwa watumishi wa umma hususan walimu. Wastaafu kutorudishwa nyumbani kwa haraka mara tu baada ya kustaafu. Tatu, mazingira duni ya kufundishia na kujifunzia ikiwa ni pamoja na upungufu wa vifaa vya kufundishia na kujifunzia, upungufu wa nyumba za walimu, upungufu wa samani katika ofisi za walimu na madarasa kwa ujumla. Nne, uwepo wa madeni mbalimbali ya walimu ambayo ni ya muda mrefu. Tano, kuwepo kwa fedha za capitation zisizokidhi mahitaji katika shule. Sita, vikwazo kwa walimu wanapotaka kutumia huduma za benki yao MCB kwa kupitisha mishahara yao. Baadhi ya waajiri huwakatalia kupitisha mishahara hiyo kwenye benki hiyo. Saba, ongezeko la wanafunzi kutokana na elimu bila malipo, kwani walimu wanazidiwa na wingi huo. Maoni na mapendekezo. Ndugu mgeni rasmi, tunaomba kutoa mapendekezo ya namna ya kutatua changamoto tajwa hapo juu, kwamba Chama cha Walimu Tanzania CWT tunaamini kuwa kumalizwa au kupunguzwa kwa changamoto hizi kutasaidia na sio tu upande wa CWT bali pia kuinua tija katika sekta ya elimu. Hivyo tunapendekeza yafuatayo. Moja, kikokotoo kilichopendekezwa kirejeshwe kwa wadau ili kutoa maoni yao, kwani kinawaumiza wengi sana, maana sio rafiki.
Ndugu washiriki, serikali kupitia sheria ya ajira na mahusiano kazini namba 6 ya mwaka 2004 inatambua uhalali wa kuanzisha vyama vya wafanyakazi katika maeneo ya kazi. Kupitia sheria hiyo, vyama mbalimbali vimeundwa na imetuletea manufaa makubwa sio tu walimu bali hata sekta nyingine. Uwepo wa vyama hivyo imepelekea kuimarisha na kuboresha utendaji wa kazi kwa watumishi wa umma kutokana na ushirikiano uliopo baina ya serikali na vyama vya wafanyakazi ikiwemo Chama cha Walimu Tanzania. Ndugu washiriki, Chama cha Walimu Tanzania kinafanya kazi kubwa ya kuishauri serikali juu ya upatikanaji wa ajira za walimu ili kuongeza ufanisi katika sekta ya walimu. Aidha, mmekuwa chachu ya mabadiliko ya muundo wa utumishi ili kuhakikisha watumishi wanapata haki zao.
Ndugu washiriki, serikali inafahamu walimu wanakabiliwa na changamoto mbalimbali na imekuwa ikitatua changamoto hizi kulingana na uwezo wa kifedha wa serikali. Katika risala yenu mmezungumzia changamoto kadhaa ambazo zinahitaji kupatiwa ufumbuzi na serikali. Naomba niwahakikishie serikali imesikia kilio chenu, tuipe muda, watakuja na majibu kulingana na maombi yenu. Kuhusu wastaafu kurudishwa mapema makwao baada ya kustaafu, nalichukua jambo hili na katika ofisi yangu nitaifanyia kazi. Kuhusu madai ya watumishi, serikali inaendelea kulipa stahiki na madai mbalimbali ya watumishi na itaendelea kufanya hivyo kwa kadri fedha itakapopatikana. Lakini pia ndugu zangu walimu, pamoja na madai wa walimu, kuna haki na wajibu. Kuna haki na kama walimu lazima walimu nao watimize wajibu wao. Walimu wanatakiwa masaa yale ambayo wanatakiwa wafundishe kwa wiki, kila mwalimu anatakiwa ayatimize. Muda wa kuingia kazini mwalimu anatakiwa autimize. Lakini mbali pamoja na hayo, mwalimu anatakiwa aoneshe mfano. Mwalimu anatakiwa awe dira. Mwalimu anatakiwa awe kioo. Haipendezi baadhi ya walimu wanatia doa fani hii ya walimu. Baadhi ya walimu wanatumia nafasi zao za kufundisha watoto wao kuwaadhibu watoto kwa kujiingiza au kufanya mapenzi na watoto. Hii inachafua taswira nzima ya tasnia ya walimu. Niombe viongozi popote pale tupo, jambo hili tukalikemee. Maana hakuna kiongozi ambaye hajapita kwenye mikono ya mwalimu. Mimi singekuwa mkuu wa wilaya kama sikufundishwa vizuri na mwalimu. Nilifundishwa vizuri na mwalimu, nilikuwa kwenye mikono stahili ya mwalimu, na ndio maana nimefika hapa mpaka leo, nimeaminiwa na taifa hili kutokana na mwalimu. Kwa hiyo walimu tujue tuna dhima kubwa ya kuweka maadili mema ya watoto wetu ambao tunawafundisha. Mwalimu, usijiingize na tamaa, usifanye mapenzi na mtoto mdogo. Tuachie watoto wapate ustawi wao, wakue. Wewe mwalimu umekuwa, ndio maana ukawa mwalimu. Kama ungefanyiwa vitendo hivyo vibaya, usingekuwa mwalimu. Kwa nini umfanyie mtoto wa mwenzio matendo ambayo sio mazuri? Niwaombe viongozi wa walimu, jambo hili tuweke mshikamano, tuweke mkakati. Wale wote walimu ambao wanajiingiza kwenye mapenzi tuwakemee, na ikiwezekana taratibu zenu mnazijua. Mshikamano. Kuhusu kuajiri walimu wengi mashuleni, serikali inaendelea kuajiri walimu kama mlivyoshuhudia, idadi kubwa ya walimu wameajiriwa nchini na wamesambazwa maeneo mbalimbali ikiwemo mkoa wetu wa Iringa. Hata hivyo, serikali itaendelea kuajiri watumishi walimu kulingana na bajeti. Kuhusu miundombinu ya shule na vifaa vya kufundishia na kujifunzia, serikali itaendelea kutekeleza kwa kadri fedha itakavyopatikana. Kama alivyoshuhudia Rais Samia Suluhu Hassan kwa kipindi kifupi alichopo madarakani, ameonyesha nia ya kuboresha sekta ya elimu nchini. Ndugu washiriki, serikali inatambua jitihada kubwa inayofanywa na walimu na tumeshuhudia mkoa wa Iringa umekuwa ukiongoza ufaulu mwaka hadi mwaka. Nitumie fursa hii kuwapongeza kwa kazi kubwa mnayoifanya, na serikali itaendelea kushirikiana na chama cha walimu ili kuhakikisha elimu inaboreka kulingana na mahitaji ya sasa na baadaye. Hapa ni wapongeze walimu maeneo mbalimbali na viongozi mbalimbali. Tunatambua mna changamoto nyingi, mazingira yenu ya kufanya kazi sio rafiki sana, lakini mmekuwa mnafanya kazi usiku na mchana kuhakikisha kwamba watoto wanafanya vizuri na wanafaulu katika mitihani yao ya taifa. Hongereni sana sana. Lakini pamoja na hayo, naomba nisisitize mambo yafuatayo. La kwanza, tunatambua kwamba serikali imesema kwenye mashule yetu michango holela ni marufuku. Lakini ipo michango ambayo ni tija kwa wanafunzi wetu, kwa watoto wetu. Michango ya chakula mashuleni. Jambo hili ni muhimu sana kwamba Serikali haijakataza wazazi wakikubaliana kwenye mikutano ya wazazi ili watoto wapate chakula mashuleni. Hili serikali haijakataza. Niwaombe tukahimize wazazi watoe chakula kwa ajili ya watoto wetu mashuleni. Mtoto akipata chakula shuleni anaweza kufanya vizuri, lakini mtoto ambaye hapati chakula wakati wa siku nzima hawezi kufanya vizuri nini shuleni. Kwa hiyo niwaombe viongozi, walimu, twendeni tukatoe ushawishi kwa wazazi ili waweze kuchangia chakula kwa ajili ya watoto wao mashuleni ili waweze kufanya vizuri kwenye masomo yao. Lakini la pili ni waombe viongozi, tukipita kwenye mashule humu ipo changamoto ya usafi wa mazingira, changamoto wa vyoo mashuleni. Naomba jambo hili mkalisimamie.